Leo kuna jambo limefanyika mjini Dar es Salaam, mjini Dodoma. Mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Mheshimiwa Magufuli leo amerudisha fomu. Kwa hiyo amerudisha fomu kama ni hatua nyingine kwa maana ya kupitia mchakato wa uchaguzi. Kwa hiyo tunaomba muendelee kututazama, muendelee kutupeleka hewani, lakini muendelee kumwombea dua. Tuna hakika ya kushinda 95%. Mheshimiwa Magufuli uhakika huo anao, moto ameupuliza. Kwa hiyo sisi tunakwenda kuweka kibiriti tu, na mimi sina kutaka kutafuna maneno kwamba tunakwenda kushinda CCM 95% nukta nukta. Uwezo huo tunao kwa sababu tulimpata rais mzuri, ametuongoza vizuri kwenye miaka 5, amefanya mengi na wote ni mashuhuda. Kwa hiyo hatuna sababu ya Watanzania na wana CCM kukosa kumchagua. Amekwenda kuibua na kufufua vile vitu ambavyo vilishindikana. Kwa hiyo uwezo wa kushinda 95% Mheshimiwa Magufuli upo na hatuna wasiwasi, na naomba hilo muondoke nalo kwamba ndio ukweli wenyewe, wala hauna mashaka. Na tumeona pilika pilika zake alivyokuwa, lakini tumzungumze kidogo Mheshimiwa Magufuli. Ni mtu ambaye watu sasa hivi ukienda kwenye mitandao wanasema huyu ni nani? Anasema ameenda kanisani akaweza kuchangisha shughuli za misikiti. Anasema huyu Magufuli wa aina gani? Tukasema huyo ndo rais wa Tanzania ambaye tunamfahamu sisi. Hana udini, hana ukabila, anatufaa, hatuna sababu wananchi wasimchague. Kwa hiyo kuna watu wanapenda kwenda na ukanda na udini. Nafikiri kwenye kampeni hizi Mheshimiwa Magufuli ameweka sawa na kuwaambia kwamba njia iliyonyooka ni hii, Tanzania ni moja. Kwa hiyo jingine niseme asiye mwana bebejiwe, tumekuwa tukisema. Kwa hiyo sisi kesho kwa mara nyingine tena, kwa hatua nyingine tena, mgombea wetu Dr. Hussein Ali Mwinyi atakwenda kuchukua fomu kwa maana ya ngazi ya serikali. Kwa hiyo baada ya mchakato ule wa chama kama mlivyoona, tangu uchukuaji mpaka vikao, akaja hapa tukampokea, mapokezi ambayo hayajapata kutokea. Wengine wakajifanya wakataka kuiga iga, lakini wakaigia huko huko. Kwa hiyo tukaona Pemba na Unguja nini tumefanya na vipi amepokelewa. Kwa hiyo hatua inayofuata sasa kwa mtiririko huu ni kwenda kuchukua fomu ya serikali. Tukijaliwa kesho tarehe 26 saa 2 kamili asubuhi atakuwa tayari yuko ofisi za tume pale Maisara kwa ajili ya kuchukua fomu ya serikali ili aijaze, ikamilishe kwa mujibu wa katiba, ili na mchakato mwingine uendelee. Sasa kwa nini nimewaita ninyi wanahabari? Nimewaita kwa sababu ninajua huko watu wengine inawezekana hawajapata habari, inawezekana watu wengine wamepata habari nusu nusu zisizo. Kwa hiyo nazitoa mimi nikiwa ndo mwenye shughuli yenyewe ili watu waelewe kwamba kesho kuanzia saa 1:30 watu wote wanatakiwa wawe hapa Kisiwandui. Sheria inatuambia kwamba atasindikizwa na watu wasiopungua 20. Kwa hiyo ni viongozi ambao tayari wameshapangwa ndio watakwenda kule kumsindikiza, lakini yale mambo yote tutafanyia hapa. Na sisi kama ndio chama ambacho tumeunda serikali, hatutapenda kuvunja sheria. Kwa hiyo tunataka tutoe muongozo ili wengine watuige. Tusisababishe barabara zikafungwa, tusisababishe vitu vingine visiendelee, wagonjwa wasiende hospitali wakatibiwa kwa wakati, pengine ambulensi zisipite. Na wale wengine pengine wakataka kusema sisi mbona wamefanya. Hasa sisi tunataka tuwaoneshe njia kwamba hizi sheria tumezitunga sisi wenyewe na tuko tayari kuzitekeleza. Kwa hiyo wana CCM, wapenda amani, wananchi wote, tukutane hapa kwenye viunga vya nyumbani saa 1:30 kuanzia. Tutakuwa hapa na wasanii mbalimbali, tutakuwa hapa na burudani zote. Viongozi wetu wachache watatuwakilisha kwenda tume ya uchaguzi kumsindikiza, na baadaye yote mengine mazuri tutayafanyia hapa. Kwa hiyo nawaambia watu wote ambao wanadhani tutakuwa na maandamano, hatutakuwa na maandamano. Sisi tutakuwa wa kwanza kutii sheria bila shuruti. Kwa hiyo nawaambia hiyo kwamba wafahamu kuanzia saa 1:30 viunga hivyo nyumbani. Lakini pia Dr. Hussein watu wana hamu sana kumsikia. Ni mtu ambaye kila anapozungumza watu huwa wasema bado bado. Kwa hiyo mimi nafikiri kesho tuje kwa wingi tupate nafasi ya kumsikiliza nini anatuambia baada ya kuchukua fomu.
Kwa hiyo hiyo ndo la kwanza la msingi kabisa, naomba wanahabari mlijue na tuje tumsikilize kwa mara nyingine tena. Anatuambia la kwanza alisema yajayo yanafurahisha, lakini tunasema yajayo ni matamu mno. Kwa hiyo lazima hatakosa maneno ya kutuambia. Kwa hiyo tuwe tayari, kwa maana rais wetu mnamfahamu, ni rais mzuri, ni rais anapimika, ni rais anaambilika. Sura yake tu ukimtizama Dr. Hussein unatamani kwenda kumpigia kura. Juzi tulikuwa na vijana hapa wengi ambao sio na CCM, wamesubutu kuja. Akasema sisi sio na CCM, hatuna kadi za CCM, lakini tumekuja hapa kwa wingi wasiopungua 300 na vijana kabisa kama nyie. Wasema sisi tunataka tupige kura, tumpigie Dr. Hussein Mwinyi kwa sababu tunaona kama dhamira zetu vijana kazikamata. Tuna matumaini sisi kama vijana tutasonga mbele. Kwa hiyo muone kwamba, na mimi niliwaambia pale mwanzoni, sisi tutaleta mgombea mzuri sana ambaye hana mashaka, hana makunyanzi. Lakini jengine niseme, mpaka sasa hivi CCM naweza ukatuuliza mtashinda? Tutashinda, na tunawaambia tutashinda 85%. Hatuna mashaka. Kwanza tuna mgombea mzuri. Lakini la pili, kwa nini tutashinda 85%? Tumetekeleza ilani kwa kiasi kikubwa. Lakini pia Dr. Shein amefanya mambo makubwa sana ambayo awamu zote tunaweza tukasema hayajafanyika. Kwa hiyo hatuna sababu kwamba Zanzibar 85% na kuendelea mbele, uwezo huo wa kushinda tunao, kwa sababu yaliyotendeka ni makubwa mno. Na nendeni mkawaambie watu CCM leo wamesema wanao uwezo wa kushinda 85% wala hawatafuni maneno. Na sababu ni hizo, kwamba sisi huwa tunaangalia na kuwasoma watu, wananchi wanahitaji nini kipindi kwa kipindi. Kwa hiyo tukasema kwa wakati huu tupeleke mgombea huyu, mgombea ambaye anakwenda kuzishika dhamira za vijana, za kina mama na wazee na elimu zote, na mmemuona. Kwa hiyo hatuna sababu ya kusema sisi tunakwenda kushinda kwa asilimia ya chini ya 85%, kwa sababu tumepeleka, tumeona mawazo ya watu. Na mimi naona hata nyinyi hapo wanahabari mna hamu sana ya kumchagua Dr. Hussein Mwinyi. Kwa hiyo tusiwe na mashaka, twende tukamchague. Kwa hiyo uwezo wa kushinda 85% upo na hatuna tatizo lolote. Lakini pia jengine tumeona kuna watu wanajaribu kutengeneza akaunti zisizo huko kwenye mitandao tandao. Kwa hiyo niseme kwamba leo tutawapa akaunti za mgombea ili msipate tabu. Na sisi tunajua wanafanya hivyo kwa dhamira gani. Wanatengeneza ili wajaze watu, alafu baadaye waje wafanye vile vitu ambavyo havi. Kwa hiyo tumesema hapana. Sisi ni watu kwa sababu tunajitambua, tunajielewa, tunajua nini tunataka kufanya. Tunajua mgombea wetu ni nani na anataka kufanya nini. Kupata mgombea waziri wa ulinzi si jambo dogo. Kote tunapata wagombea, lakini tumempata waziri wa ulinzi ndio anakwenda kuwa rais wa nchi yetu. Kwa hiyo si jambo dogo, lazima atakuwa mwadilifu, atakuwa mwaminifu, hana makando kando, hana chochote kile. Kwa hiyo ni lazima tutawapa akaunti hapa, mtazipata hizo ndio akaunti ambazo mtazikimbilia nyinyi mkitaka kuona mambo yote ya Dr. Hussein Mwinyi.